Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Habari za wasaa huu, naitwa John Justin John Alet. Kama ndo kwanza umepata wasaa na sisi, fanya kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe. Kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umejipa uhakika wa kupata habari, taarifa na matukio yetu kila itwapo hii leo. Bwana, moja kati ya issue ambayo imekuwa ikiziteka headline nyingi katika vyombo vya habari ni pamoja na kutoweka kwa chombo ambacho kinatambulika kwa jina la Titan. Hii ni submarine ndogo, tuseme ni nyambizi ndogo kwa Kiswahili fasaha. Nyambizi hii ilitoweka ama ilipotea katika uso wa bahari, lakini lengo lilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kutizama mabaki ya meli ya Titanic, ambapo humo ndani ilikuwa imebeba watu takriban watano, ambapo watu hawa ni pamoja na jamaa itambulika kwa jina la Harding, huyu ni bilionea kutoka nchi ya Uingereza, lakini pia bwana Rush ambaye ni CEO wa OceanGate ambayo ni kampuni ambayo ilikuwa ikimiliki submarine hii, lakini pia kuna Paul Henley, huyu ni mtaalamu wa kuogelea, lakini zaidi alikuwepo bwana Dawood ambaye huyu ni mfanyabiashara kutoka nchi ya Pakistani akiwa na mwanae alitambulika kwa jina la Suleiman. Kwa ajali hii hakuna manusura kwenye ajali ya manuali hii ndogo ya Titan ambayo inamilikiwa na kampuni ya OceanGate. Mabaki yaliyopatikana yalipatikana karibu na mabaki ya meli ya Titanic. Yameonyesha kuwa chombo hiki kilichokuwa na watu watano kilikumbwa na presha kubwa sana na kuchanachanwa. Presha hii inatambulika kwa jina la implosion kitaalamu, yani kitu kinapasuka pasuka kuelekea kwa ndani, kinaminywa kutokana na presha kubwa ya nje, presha ya kama F6 PSI. Hichi ni kipimo cha presha, sio mchezo kweli kweli. Kumbuka hapa ni sawa na unabeba tembo 10. So can you imagine tembo walivyo na saizi zao vile, uwabebe labda ni mabegani au wapi. Kwa presha hii ambayo inapatikana chini ndio ilipelekea chombo hiki kupasuka pasuka. Ndugu mtazamaji, ili upate picha kamili ni kwamba kadri chombo kinavyosafiri kwenda ndani ya maji ndivyo shinikizo la maji linalozunguka chombo hicho huongezeka. Kwenye bahari yenye takriban mita 3800, hizi ni sawa na futi 12,500 chini ya maji, Titan na kila kitu kinachozunguka hustahimili shinikizo la karibu 40 MPa, ni kipimo cha pressure hiki, ambalo ni la ukubwa wa mara 390 kuliko zile zilizo juu ya bahari. Yes, ndugu mtazamaji, hiki ndiko kilichoweza kutokea, na watu waliofariki ni pamoja na bilionea Hamish Harding, tajiri na mwanateknolojia kutokea Pakistani Shahzada Dawood, pamoja na mwanaye atambulika kwa jina la Suleiman akiwa na miaka 19 tu, alikuwa bado ni kijana mdogo kweli kweli. Lakini zaidi muogeleaji kutokea nchi ya Ufaransa na mtaalamu wa Titanic Paul Henley, pamoja na mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa OceanGate alitambulika kwa jina la Stockton Rush. Bwana, nikusii tu kama ndo kwanza ulipata time na sisi, fanya kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yamehit katika pande mbalimbali za ulimwengu. Kwa waliofariki tuombe waweze kupumzika salama. Mimi naitwa John Justin John Alet, hadi wakati mwingine.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.